Wajumbe 6 kati ya 9 wa Secretariat ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema upande wa Zanzibar wametangaza kujiondoa katika nafasi zao na kujivua wanachama wa chama hicho kwa kile walichokiita kuwa chama hicho kimepoteza mwelekeo wa ukomavu katika siasa nchini. Jopo la wajumbe hao limeongozwa na mkuu wa idara ya organizesheni, mafunzo, sera na uchaguzi Chadema, ndugu Haji Abeid Haji, leo Mei 17, 2025.
Kwa hiyo kwa nyakati tofauti tumekuwa tunafanya kazi ngumu sana katika kuhakikisha chama kinasonga mbele, mbele na mbele zaidi. Lakini kutoka tumalize uchaguzi mkuu wa ndani ya chama tumekuwa na changamoto nyingi sana za kiutendaji katika kufanikisha malengo yetu. Na moja ambalo tunaliona haliko sawa ni kwamba viongozi wapya ambao wameteuliwa na chama, tunasema hatuoni kuwa wana plani au mpango madhubuti kama ambavyo tulifanya mwanzo huko. Tukumbuke mpango mkuu wa chama kuelekea 2025 ukishiriki uchaguzi kindakindaki kama Chadema. Lakini hatujaona mpaka sasa hivi mkakati madhubuti wa viongozi hao waliokuja kukaa mezani na wajumbe wa secretariat kama watendaji wakuu wa chama kila siku, kwamba labda wanakuja na mkakati sasa kutuambia sisi plani yetu ni hii, tunataka tufanye hichi, njia yetu ni kwa ni hii na tunamalizia wapi. Hakuna. Lakini kibaya zaidi, kama ambavyo wajumbe wenzetu wamezungumza kwamba hakuna kikao chochote cha secretariat ambacho kimeitishwa na naibu katibu mkuu kama mwenyekiti wa secretariat ya chama toka Januari 2025 mpaka leo Mei tunazungumza hapa tarehe 17. Hakuna kikao ambao walikiitisha rasmi, naombeni secretariat yangu njoni hapa tujadili 1 2 3. Kwa hiyo tunakosa ile hamu ambayo tulikuwa tunafanya kazi za chama za kila siku imepotea, na tunaona mbele yetu ni giza zaidi, hatuoni mwanga kama ambavyo tumetoka huko nyuma tumesema. Lakini pili, naibu katibu mkuu Zanzibar hajawahi kuripoti rasmi kama mtendaji mkuu wa chama toka achaguliwe, kwamba leo nimekuja hapa nataka tukutane na nini, hakuna hivyo vitu. Na mara chache ambazo aliwahi kufika kwa dharura sana, na kuna wakati anafika chini ya ofisi hapande juu anaenda zake, kama kwamba ile morale ya kiutendaji kama mwenyekiti wa secretariat na mtendaji mkuu wa chama haipo. Lakini tatu, amekuwa akisikika mara kwa mara, na hiyo ndio imetutia hofu zaidi, mheshimiwa waandishi wa habari, kwamba hana imani na wajumbe wa secretariat yote. Na hii ni kwa sababu sisi wote tulikuwa chini ya naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, na ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi. Kwa wao wanaamini labda kuweko chini kwake na kujitangaza yeye kujitoa na vitu vingine, labda na sisi tuko hivyo na mkakati huo, kitu ambacho sio kweli. Na kwa sababu hiyo ishi naye kwa upendo, ilifika wakati mpaka tunamfuata garini kwake angalau tupate maili matatu, tunamfuata nyumbani kwake kwa sababu ofisini haji. Tunajaribu kutumia watu mbalimbali. Hakuna kiongozi ambaye hatujamueleza kuhusu changamoto hiyo. Tulikaa na viongozi wa kitaifa mbalimbali akiwemo makamu mwenyekiti Zanzibar kumuuliza, kumwambia hili jambo ili akae naye naibu wake amrekebishe. Tumekaa naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Amani Golugwa, kwa ana hivi tumezungumza naye kuhusu kumrekebisha naibu, hatuoni mabadiliko yoyote. Na taarifa hizi naamini katibu mkuu zimemfika na watu wengine zimewafika, ili kuona sasa naibu anakuja kwenye mstari, anakuja ofisini na tunafanya kazi kwa uaminifu. Hakuna. Mara ya mwisho juzi watu wanaenda kumtembelea na wanatuambia mimi sina imani na wajumbe wote wa secretariat ya chama. Kwa hiyo kitu hichi kimetupa wakati mgumu sana. Lakini kitu kingine kwa ufupi sana tumesema kuna matumizi pia mabovu ya fedha ambayo yanaendelea, kitu ambacho kinatupa mashaka kuelekea huko kwenye ukaguzi wa fedha kama chama kuja kuwa na hati chafu ambazo kimsingi hatujawahi kutokea kipindi cha nyuma, mara zote tunakuwa tuko safi tu. Na cha tano tumesema hapa kama kwamba chama chetu kimepoteza ile haiba sasa hivi, na kwa sababu hatuoni ushirikishwaji mpana wa chama kwa upande wa Zanzibar, maamuzi yote ambayo yanazungumzwa kama kwamba yanatoka kule juu. Hatujawahi kushirikishwa sehemu yoyote kama Zanzibar juu ya masuala ya no reform no election. Tukikumbuka hapa kuna sheria ya uchaguzi ya kwetu na kule kuna sheria nyingine ya kwetu, lakini hili limekuwa limezungumzwa huko kwa upana mkubwa, na hatuoni hiyo fursa Zanzibar kushiriki uchaguzi licha ya kwamba tuna mambo yetu. Na hii ni kwa sababu pia toka Januari mpaka leo kamati kuu imeshakutana zaidi ya mara mbili kama kamati kuu, na utaratibu ulivyo, ili kamati kuu ikutane lazima kamati maalum kwanza ikutane na iende kwenye kamati kuu na plani au mkakati au maazimio Ya kamati maalum Zanzibar inaenda kuzungumza nini. Leo kamati kuu zinakaa zinatoka na maamuzi na mambo mengine, hakuna stand yoyote ya kamati maalum ya Zanzibar katika maamuzi yote ya kamati kuu. Kwa hiyo tumeona ni jambo ambalo linatupa hofu kubwa sana, kubwa mno, na hivyo kuona kwamba kwa sababu hizo ambazo tumezitaja na nyingine nyingi ambazo sio si tukachukua muda mrefu, kama wajumbe wa sekretariat ya chama ambao tuko sita, kuna haja ya kujiondoa kwenye nyadhifa zetu. Itakumbukwa tuna posho zetu sisi zinalipwa, lakini hatufikirii hayo.